Hamjambo tena, karibuni katika ukurasa wetu wa kusanifisha lugha yetu ya taifa, lugha ya Kiswahili. Leo ningetaka kuzungumzia mengi kuhusu usemi wa taarifa. Usemi wa taarifa unahusu maneno ambayo yalisemwa na mtu mwingine halafu unayaripoti. Kuna kanuni ambazo zinafaa kutumika wakati ambapo unatumia usemi wa taarifa. Kwa mfano, kanuni ya kwanza, alama za vinukuu haziwezi kutumika, punctuation marks. Alama hizo hazitumiki katika usemi wa taarifa. Pia alama za kuuliza, hufai kutumia alama za kuuliza katika usemi wa taarifa. Wakati mwingi huwa tunatumia wakati uliopita. Na wakati uliopita, kumbuka juzi nilielezea kwamba wakati uliopita unatumia li. Vihisishi havitumiki. Vihisishi ni maneno ya mshangao, pia huitwa vihisi, hufai kutumia katika usemi wa taarifa. Neno leo litabadilika na kuwa siku hiyo. Kwa mfano nikisema leo nitafunza, nikiripoti itakuwa mwalimu alisema kuwa siku hiyo angekuwa akifunza. Kwa hivyo leo itakuwa siku hiyo. Sasa itakuwa wakati huu. Sasa nimesimama. Mwalimu alisema kuwa wakati huo. Kwa hivyo hutarudia jina sasa, lakini utasema wakati huo ikiwa ni usemi wa taarifa. Kesho itakuwa siku iliyofuata. Kesho nitaenda. Nikiripoti utasema mwalimu alisema kuwa siku iliyofuata angeenda. Jana itakuwa siku iliyopita. Jana nilisoma. Kwa hivyo jana hutarudia jina jana, lakini utasema siku iliyopita alikuwa ameenda. Taa itakuwa ngee. Kwa mfano nitasoma. Ukiripoti utasema kwamba mwalimu alisema kuwa angesoma. Kwa hivyo hutarudia jina taa. Pia ki itakuwa ngee. Nikisoma. Katika kuripoti utasema mwalimu alisema kuwa angesoma. Kwa hivyo taa katika usemi wa taarifa itabadilika na itakuwa ngee. Ki itabadilika na itakuwa ngee. Mimi itakuwa yeye. Mimi ninafunza. Kwa hivyo katika kuripoti utasema yeye alikuwa akifunza. Nyinyi itakuwa wao. Wao, nyinyi mnaenda. Wao walikuwa wakienda. Kuonyesha hutarudia jina nyinyi. Tu itakuwa wa. Tunaimba. Wa ilikuwa wakiimba. Kwa hivyo tu katika usemi wa taarifa itakuwa wa, u itakuwa a, unaenda. Ukiripoti utasema alikuwa akienda. U itakuwa a na langu litakuwa lake. Langu limeiva. Kwa hivyo lake lilikuwa limeiva. Kwa hayo machache, nimefurahia sana kufunza mambo ya usemi wa taarifa. Natumaini ya kwamba yatakuwa ya manufaa katika masomo yetu na pia mazoezi yetu. Tuendelee kujinufaisha na kupiga msasa katika lugha yetu ya Kiswahili. Asanteni sana.